Kumeshuhudiwa maandamano.
Mm.
Shuhudiwa maandamano makubwa kweli kweli, na nimeona taarifa ya jeshi la polisi la Afrika Kusini wanasema mpaka jana watu 25,000 wamekwisha rejea makwao.
Naam. Mm. Ni kweli.
Kwa maana ya kutoka mataifa hayo ambayo raia wa Afrika Kusini waliopigia sasa kufanya maandamano.
25,000 kwa maana mataifa mengine.
Mhm.
Raia 25,000 ambao walikuwa wanaishi bila utaratibu Afrika Kusini, kwa mujibu wa jeshi la polisi tayari wamekwisha ondoka.
Mhm. Mm. Sahihi.
Kwamba unajua kiujumla tunasema hata mamlaka yenyewe kama serikali imeshindwa kudhibiti swala hili.
Maandamano ya jana yalikuwa ya amani. Nimefuatilia maeneo mengi, wachambuzi wengi Afrika Kusini wanazungumza hakuna sehemu ambayo ilikuwa haikufanyika fujo, ilikuwa ni maandamano ya amani sana maeneo
Kwa hakika kuliko kwa kweli hata mimi mwenyewe nimefarijika na hilo kuona kwamba walitembea tu katika maeneo mengi.
mengi. Kwa tu ni mabango mengi, wengi wakitamani wakishinikiza rais ya resign, mabango yanaeleza hivyo, wengine wakishinikiza sheria zibadilishwe, mifumo ibadilishwe, mifumo ya ajira wenyewe wameandika wanataka ibadilishwe, wapewe kipaumbele, yote hayo. Lakini maandamano yalikuwa ya amani, maelfu kwa maelfu yajitokeza.
Kwa hiyo sasa hivi kwenda kuishi Afrika ya Kusini ni kosa.
Sio kosa. Unajua, na hapa kuna changamoto. Kwa mfano sisi tuna mchambuzi wenzetu hapa, tuko naye hapa, yuko Afrika Kusini.
Kuna vitu vile ambavyo unaviona humu ndani.
Wapo watu wanakaa Afrika Kusini.
Mhm.
Lakini ukizungumza naye akwambia eneo unalokaa kwanza lina determine uhatari wako ama usalama wako.
Sahihi.
Eneo unalokaa. Yapo maeneo ambayo watu wapo tu wanaishi na hakuna changamoto hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nyaraka ulizonazo zitadetermine pia wewe upo au haupo.
Mhm. Mm.
Na ukizungumza naye sana na kusikiza watu wengine wanazungumza kuhusiana na wapo watu kweli kwa Afrika Kusini bila nyaraka yoyote.
Mm.
Wapo
Wengi, wengi, wengi sana.
Wapo wengi sana.
wengi sana bondeni.
Wale ambao unasikia amedumbukia bondeni bwana, wale wapo watu hao. Sasa ndo wanafanya wale raia wanakasirika, ndo wanakasirisha watu, ndo hao raia wanasema sasa kuna mtu ambaye kaja.
Utaratibu mwingine utakwenda kufuata huko huko.
Lakini pia ukisikiliza
Sasa ukisema hivyo Exaudi, mimi raia wa kawaida nitajuaje wewe Mtanzania umekuja Afrika Kusini alafu hujafuata utaratibu ama hauna nyaraka zilizokamilika?
hiyo ndio changamoto, hiyo ndio changamoto, hiyo ndio changamoto. Ndio maana watu wanajaribu kuhoji kwa nini vyombo vya usalama wenyewe hawadili kwenye kukagua watu, anamkagua raia wa kawaida. Na unasikia ukifuatilia mahojiano ya watu wengi kwenye mitandao huku, nakwambia jana niliona kuna mtu mmoja alikamatwa na vijana watano, wakawa wanamwambia onyesha nyaraka zake, wasipoonyesha wanampiga nini hizo.
Sasa hizo nyaraka natembea nazo kwenye mfuko.
Kwenye kipindi hichi tembea nazo.
Afrika Kusini, ugonjwa ambao unasumbua mataifa mengi ya Afrika ndio ule ule unaosumbua hata Afrika Kusini, rushwa laki ambayo imekuwa ikidhoofisha jitihada za kudhibiti mipaka.
Ubinafsi wakati mwingine.
Ukiangalia takwimu za Home Affairs Department, Afrika Kusini na raia wengi sana wa kutoka mataifa mengine. Wewe sipendi kuwaita wahamiaji haramu, ninachefukwa sana napotumia raia wengine wa mataifa mengine wengi ambao nyaraka zao ama wakati wanaingia zilikuwa valid zikaisha muda wake hawakurenew, au waliingia katika mazingira haya ambayo umeeleza kwamba hawakuwa na chochote kile
Ni raia wengine wa mataifa mengine.
Chochote kile.
na wameishi hivyo. Na hawa ndio kundi kubwa zaidi kuliko wale ambao wameingia na zile nyaraka valid na mpaka sasa hivi vuguvugu kama hili linapoendelea, nyaraka hizo bado zina validity, yani zina uhalali, zina uhalali. Kundi hili la wenye uhalali kwa nyaraka tangu walipoingia mpaka sasa ni dogo ukilinganisha na la wale walioingia wakiwa na nyaraka valid lakini zimeshapita muda wake wa matumizi, au waliingia bila chochote kile na mpaka sasa hawana chochote kile. Na hapa ndipo changamoto ilipo kwamba rushwa imefanya kwenye mipaka uadilifu kuwa mdogo, kwa sababu hawa watu hawapiti hewani.
Unajua
Hawa raia wa kutoka mataifa wanapita kwenye mipaka tofauti tofauti iliyozunguka nchi hiyo, na hii mipaka ina askari polisi, ina maafisa wa idara za upelelezi, usalama wa taifa, ina wanajeshi wa nchi hiyo, ina watu wa forodha, watu wa uhamiaji wako hapo.
wanapita kwenye hizi njia.
Sasa kwa nini wanapita? Ni kwa sababu ya udhaifu katika Baadhi ya watendaji, tusiseme polisi wote wanafanya hivyo au maafisa uhamiaji wote wanafanya hivyo, baadhi ya maafisa uhamiaji walioko katika mipaka hii.
Mimi nadhani hata kabla ya raia kuchukua maamuzi ya kufanya hayo maandamano na kuwataka ambao wanaishi katika hayo maeneo ambayo tunasema yasio salama sana, kama ambavyo wengine wanaishi katika maeneo salama na tumeshuhudia hawajaguswa. Kwanza vyombo vya ulinzi na usalama vilipaswa kwanza kujitathmini vyenyewe, kama ambavyo nasema cha kupewa. Unapozungumzia raia ameingia kwako mpaka amekuwa na kibali kimeisha, lakini still bado yupo katika nchi yako, means kwamba nyinyi humo ndani hampo salama. Mnaweza mkakaribisha mtu yoyote, anaweza kaja mtu yoyote mwenye nia yoyote ile pale. Tumeshuhudia nchi ngapi ambazo baada ya kitambo kirefu ndio unajua kushuhudia labda Exaudi alikuwa ni jasusi katika nchi yetu. Unaelewa eh?
Ndio.
Inawezekana alikuwa kibali chake kimeisha, bado anaendelea kufanya kazi, anaendelea kuishi. Na mwisho wa siku wa watu ujue, kadri unavyozidi kwenda tele lafudhi ya kwako inazidi kupotea. Unakuwa tu Mtanzania wa kawaida sasa mwisho wa siku, au unakuwa Mwafrika Kusini wa kawaida.
Ni sahihi. Ni sahihi. Sahihi. Ni sahihi.
Kwa inawezekana idadi ni kubwa ya watu ambao walikuwa wana vibali. Na hata hizi mamlaka za mataifa haya ambayo yameanza kuondoa raia katika maeneo yao, na wenyewe pia walipaswa kuanza kutizama hawa ambao tunawachukua na kuwarudisha huku kwetu, huku katika nchi hii waliokuwepo walikuwa wamekidhi vigezo vya kuwa huku. Unaelewa eh? Ulikuwa na kibali, kibali chako kimeisha baada ya muda gani, ama bado kipo ndani ya muda?
Na mtu kwa mfano aliyeingia akiwa na kibali kikaisha muda, unapokuwa unaingia kwenye mpaka lazima uoneshe vile vibali, taarifa zako zichukuliwe ziwekwe katika kanzidata, si ndio? Muda wa kuisha kwake, kwa sababu ninazungumza na rafiki zangu wa Afrika Kusini, ukisikiliza wanachozungumza kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliingia wakiwa na vibali viko valid kabisa, muda umeisha, wanapofuatwa na South African Police Service kwa mfano, akakamatwa, anatoa kitu
Chochote.
Kwa hiyo hapelekwi kituo chochote cha polisi, anaendelea kupeta mtaani licha ya kugundulika kwamba kibali chake kimeshaisha muda wake. Kwa hiyo tatizo la rushwa na ukosefu wa uadilifu katika kusimamia sheria liko na ndio maana wiki iliyopita nafikiri nilizungumza hapa na nikaandika kwenye mtandao, kwenye ukurasa wangu kwamba kama Afrika Kusini inataka kupambana vilivyo na changamoto ya uhamiaji haramu, nitumie sasa japokuwa huo sipendi neno hili, ni lazima katika kushughulikia jambo hili, ni kweli washughulike na hawa wanaowaita wahamiaji haramu, lakini pia washughulikie swala la maadili kwa watendaji wao walioko katika idara ya uhamiaji, jeshi la polisi, taasisi zile au idara za upelelezi na usalama wa taifa, ambao wamekuwa wakikiuka viapo vyao vya kimaadili katika kusimamia sheria za idara mbalimbali za kiusalama na masuala ya uhamiaji.
Ambazo zinahusika Haya mambo kadi yanavyozidi kwenda, mwisho wa siku ndo mnaingia kwenye changamoto kubwa sana ya diplomasia.
Ni sahihi.
Leo hii tunashuhudia watu hawa wananchi kutoka mataifa mengine ambao wanaondoka, inawezekana wengine wamekidhi vigezo vya kuwepo katika haya mataifa mengine, kwa mfano Tanzania, Kenya, Uganda, hizi nchi zote ambazo tupo kwenye SADC na jumuiya yoyote ile pale, kuna raia wa Afrika Kusini. Haya sasa, na haya mataifa yakiamua kuanza kuwafukuza raia wa Afrika Kusini waondoke, diplomasia tena hapo tunaanza kuingia kwenye changamoto. Inawezekana wenyewe kwa wenyewe, wakubwa kwa wakubwa, wanajua kinachoendelea na wanajua ustahimilivu, tunafanya nini ili kuweka hali sawa. Lakini mimi mwananchi wa kawaida ninajua ninaanza kujenga chuki na Mwafrika Kusini ambaye nakaa naye nyumba moja, ambaye inawezekana ana vigezo vya kukaa Tanzania.
Na wakati
Exaudi, kuna kitu pia ulizungumza pale kwenye mabango ambayo kwenye maandamano ya jana yalibebwa. Kuna kitu ninakiona hapa ambacho nimewahi kukizungumza pia wiki iliyopita. Wanasiasa hasa wa vyama vya upinzani wanatumia mwanya huu kupenyeza ajenda za kudiscredit uongozi wa serikali ya Rais Ramaphosa.
Hiyo ni lazima.
Ukiangalia yale mabango yaliyobebwa kwenye maandamano ya jana kwa mfano, unaona mabango ya kisiasa kumtaka Rais Ramaphosa kujiuzulu. Lakini hili la uhamiaji haramu tunafahamu kwamba limekuwa na athari kwa makundi tofauti tofauti na likichangiwa na sababu tofauti tofauti, si sababu tu ya Rais Ramaphosa. Na tukumbuke pia kwamba uhamiaji haujakuwepo kipindi cha Rais Ramaphosa tu, uhamiaji wanaolalamikia leo tangu miaka ya 90 mwanzoni.
Upo.
Hili limekuwa janga ambalo limekuwepo muda mrefu. Sasa kwa nini Ramaphosa anaambiwa jiuzulu? Ajenda ya kujiuzulu inatokea wapi wakati ni tatizo la muda mrefu?
Inatokea wapi?
Tuandikie maoni kupitia 0683802966 na sisi tubakie na swali kwenye hili. Yaani hili ni swali ambalo sitahitaji majibu yenu. Kama mataifa yote ya Afrika tukiamua kufanya operesheni kama hiyo wanafanya Afrika Kusini, Afrika itakuwaje?
Naam.
Kila mmoja atarudi kwake.
Kila taifa lianze kusema sasa tuanze kukaguana, operesheni, maandamano, hatutaki hawa, ajira zetu na nini.
Tufanye operation.
Ni janga kubwa
Afrika itaishije hapo? Afrika Kusini pia inabidi na hilo wajiulize pia, kama wao hawana raia wao nje.
kabisa.
Turuhusu tujibu tu.
Muda unakimbia sana.